Tabora, karibu Toronto.
Watazamaji wa Toronto TV, jana tumeshuhudia rasmi kikosi cha Simba ikizindua jezi zao zitakazotumika katika msimu wa mwaka 2025/26. Jezi hizo zilizinduliwa rasmi katika ukumbi wa Superdome Masaki pale jijini Dar es Salaam majira ya saa 4 kamili za usiku. Lakini sisi tumeamua tupite mtaani kujua, je, mashabiki wa Simba kutoka mkoani Tabora kwa upande wao wanazungumziaje ubora wa jezi zao kuelekea msimu mpya, yani utakuwa msimu wa yena yena, kutokana na mpinzani wao Dar es Salaam Young African kufanya usajili bora. Na hapa wanaeleza uzuri wa jezi zao.
Yaani kama mwana Simba na kama mpenda Simba na enjoy sana kuivaa t-shirt kwa siku ya leo. Kwanza nimefurahia na nimeridhika, uzi umenipendeza na umenikubali. Yaani uzi nimefurahia sana. Bora wa jezi nilivyoangalia kitambaa chake ni mtelezo uliokamilika. Yaani kwa wale ambao kidogo tumewahi kununua zile jezi za Ulaya kwamba tumenunua ile original yenyewe, kidogo zinaendana tofauti kwanza na jezi za wenzetu jinsi zilivyo. Mtelezo wake ni tofauti kabisa kitambaa.
Ubora wa jezi upo kwenye material, kitambaa, ukiangalia logo zilivyokaa, mdhamini mkuu alivyokaa, jezi ni kali vibaya mno, inatisha sana. Msimu huu jezi ni kali kwa sababu ni brand ya dola, brand kubwa Afrika hapa, kwa hiyo inadhihirisha ubora. Jezi ni kali vibaya mno.
Nisikia vizuri kwanza, nilikuwa naona kwanza imechelewa. Kwanza alivyoahirisha ile tarehe 27 alivyoahirisha, niona wanachelewa sana. Sio wakimbiza mwenge mpaka kuna jezi yao nyeusi ile wameweka ukimbiza mwenge, maana ukimbiza mwenge haifai. Mpaka wameamua waweke kuna jezi zao. Mdhamini mpya. Yaani kama sisi tunavaa kama Man City.
Kumbe.
Ndio.
Kwanza ni quality yake, material yake ni mazuri compare na jezi nyingine. Tokea ni msimu, yani jezi bora sana.
Kitu ambacho nimekiwini kwenye uuzaji wa jezi I think ni kwenye ubora wa quality yani. Alafu kuleta kitu bora kila siku, yani kitu bora kinapendwa na watu yani.
Ni mkubwa. Huwezi kulinganisha na jezi ya wenzetu, maana hii ni tengeneza kazi ya Diadora.
Ah.
Nzuri, tumependa. Kidogo mwaka huu jezi ni nzuri. Sio kama mwaka jana. Jezi ni nzuri, tumependa. Nzuri kabisa.
Ile jezi ni nzuri sana, jezi kiukweli imevutia sana, na jezi kiuhalisia hata matilio yake yako tofauti sana hata na misimu zote. Yaani ukizungumzia katika jezi ambayo Simba ambalo toa kwa msimu huu, kiukweli jezi ni nzuri na ndio maana imenivutia. Hata leo nilikuwa sina habari, ila nilipopita ndio nilipoiona, niliposikia tu tangazo moja kwa moja.
Kama tunavyojua, utani ni sehemu sahihi ya kujenga undugu katika mpira wa miguu ama pengine kuleta hamasa za hizi timu mbili za Simba na Yanga kufanya vizuri. Nao mashabiki wa Simba hawakukaa mbali, wakaamua wazungumzie jezi za mtani wake Young Africans ambazo kuna siku kadhaa amezindua, wengi wao wakisema Young Africans msimu huu, yani msimu wake 2025/26, katika uzinduzi wa jezi zake ameferi sana.
Jezi ya mtani wangu naiona, naona kama tu ni madera ambayo yamewekwa tu kwa ajili ya masherehe au manini. Ndio maana kuna sehemu naangalia naambiwa kabisa ukiona ukivaa jezi kama hii alafu ukaendesha na ile baiskeli yao ile ya SSH ile, wakikuita mjumbe usistuke. Ni sahihi kabisa. Umeona bwana?
Kizingua, jezi ni mbaya. Jezi ni mbaya kuanzia material, hazina brand kubwa ya kuzalisha, kwa jezi ni mbaya. Wajitahidi wavuke kama sisi. Brand ni kubwa, jezi ni kali.
Mimi wametuletea kama baba paroko. Siku wenyewe wameenda kanisani wameona baba paroko kavaaje na wenyewe wametengeneza hivyo hivyo. Zile nyeusi wameweka mwenge, wanakimbiza mwenge.
Zile jezi kama kweli kama nafanana kama na nguo ya askofu. Sasa jezi gani sasa? Hii ndio jezi bro.
Ya jezi ilivyokaa hivi. Angalia huku imekaa kama vile sweta. Yaani haina, yani ipo ipo tu, sijui ametokea nini, sijui msalaba, sijui nini, hapo tunashindwa kuelewa.
Kwa hiyo jezi
Na ndio uwezo wao, lakini hatuwezi kuzungumza sana, ndio uwezo wao ulioishia hapa hapo. Yanga amecheza.
Kiukweli ya Yanga kiukweli inaonyesha tu kabisa haiko stili, hata viwango tu vyenyewe haviko sawa, hata material tu yenyewe ukiangalia huwezi kufananisha na jezi hii ya Simba.
Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wanazungumzia uzuri wa jezi zao, kilichobaki ni kusubiri. Je, Septemba 16 katika mchezo wa Ngao ya Jamii, jezi za Simba na Yanga ni jezi gani siku hiyo itakayoondoka na ushindi?
Mimi ni Azizi Yazidi na hii ilikuwa ni Toronto TV.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.